Hello guys, my name is Caston Sambo. I'm from Ruiru. I do laundry business. I'm here for a perfect match and the qualities that I need: msichana mrembo, ako sawa, ako curvy, ni ameweza, akuwe God fearing, akuwe well educated, bado ako na pesa yake, and I hope to find one.
Hi guys, my name is Bella Leite. I'm from Kahawa West. I'm in my early 20s. I'm a beauty therapist and I'm here to look for love. The kind of person I'm looking for is a family-oriented man, future-focused, an extrovert because I'm an introvert, and also a mature man. And yeah, he should be a giver. I hope I find one.
Hello guys, my name is Sharon Otieno. I'm a model by profession. I'm in my early 20s. I'm here for the perfect match. The kind of man that I'm looking for is a man that is God-fearing, above all, a man that can be supportive, caring, and kind. I'm hoping to find someone better. Thank you.
Hello guys, my name is May Mulu. I'm in my mid-20s. I'm from Rongai and leo nimekuja Perfect Match kutafuta a life partner. First of all, the man should be God-fearing, should be caring, understanding, na pia akuwe anaweza kucommunicate vizuri because in a relationship communication is key and I hope I'll find one.
Hello, sasa.
Poa sana. Hi.
I'm good.
Yeah.
You're looking good.
Thank you. My name is Maybell. I'm from Kahawa West, and you?
I'm from Ruiru. I'm Caston.
What do you do for a living?
I do laundry. I'm a businessman.
Huh. Okay. Does that really bring you a good income?
Yeah.
Okay.
By the way, karibu chakula.
Thank you.
Siku nimekukaribisha.
Yeah, thank you very much. So what's your ideal woman?
My ideal woman akuwe tu God fearing.
Uh-huh.
Akuwe mtu bado anaweza pata do yake.
So akipata do yake, like literally, will you be spending on her or do yake? What do you mean?
Si akuwe tu bado anajua kutafuta pesa. So anaweza leta pesa kwa table, mimi nilete kwa table, tuunganishe yote ikuwe kitu poa.
Okay. Uh-huh. Okay.
Au unajua kutafuta do?
Yeah, I'm a beautician. I'm a beauty therapist. Yeah. So I know how to be independent. I'm an independent woman so far. Yeah. So,
Oh, are you employed ama uko self-employed?
yeah, at the moment I'm employed and studio to studio and looking for jobs, makeups, and doing that also. Yeah. And part-time I also do massage. So yeah, you won't be worrying.
Massage.
Yeah.
Massage ya wanaume ama madem?
Both.
Hiyo ni tricky kwangu bado. Karibu chakula basi.
Why? Why? Literally, hiyo ni kama like ni kitu mzuri because when you're coming back from work, at least utanipata kwa I'll be massaging you, making you feel good.
Lazima nitakuwa jealous.
But I'm not showing anything. I'm just massaging them. You say that you want a woman mwenye anafanya, anajitafutia.
Lakini si unaangalia ni job gani? Huwezi fanya just any job.
Oh, so you are this dictating.
I'm not a dictator.
Unataka, you are, literally you are.
No.
Unaniambia job yenye nafaa kufanya. And We are looking for if it's bringing income.
Unajua unajua massage inakuanga na happy ending. Do you do happy ending?
I don't do private massage. The private massage ndio inakuanga na happy ending.
So unafanya gani?
I just do a normal massage.
Normal massage ni wapi?
The whole body.
The whole body.
Yeah.
That's a private massage.
Mbona unaogopa?
Yeah.
What's wrong with massage?
Kwa sababu mwanaume anakutolea nguo unamfanyia massage. Hiyo lazima nikuwe jealous.
So you still want someone who does work and you still want to dictate the work she's doing?
You're a beautician, right?
Yeah.
So you leave alone the massage job.
What if it brings me more money than the beauty?
Mi massage tu nifanyie kwa nyumba. Lakini usifanyie watu wengine. Lazima nikuwe jealous.
I'll only leave the massage kama utakuwa unanipea pesa, girlfriend allowance.
Si nitakupea do, nitakupea pesa.
How much?
Girlfriend allowance. Wait, girlfriend allowance.
Yeah.
No. Girlfriend allowance kwako ni how much?
I mean, literally something good, but at least I'll be having your girlfriend allowance.
Just estimate.
Maybe around 10,000 a month.
10,000 a month.
Yeah. Is that too much to ask?
Yeah, for a wife. If I nini, girlfriend allowance, you're a wife.
Wow. Naona kama utakuwa umenifunga kwa nyumba sana basi.
Siwezi kufunga.
Okay. So you want me to focus more on beauty?
Yeah, focus more on beauty. Kama unanipenda utaachana na hiyo kazi ya massage kidogo.
Okay, that's nice. I see you have a ring. Are you married?
This one, I'm not married.
Yeah.
It's just fashion.
Why would you wear a ring for fashion?
It's fashion.
Damn. Okay.
Ni turn off kwako.
Very.
Naweza itoa juu yako.
Oh, wow. Thank you. That's nice to hear, though.
Si unaona tuna match, nimevaa black, wewe umevaa. Hiyo ni color gani?
This pink, I'm girlish. It's girlish.
It's not tuna match.
Yeah. Yeah, we are matching at some point. But I have a question.
Yeah.
When was your last, your relationship, how did it last? How long did it last?
It never ended well.
Sorry.
Kwa sababu dem nilikuwa na date, actually she was cheating.
Why will she cheat if you give her everything?
I don't know. Unajua sometimes nyinyi ladies hamuelewekangi.
Don't put in me, ladies. I'm not in them.
Sawa, yeye.
Yeah.
So she was cheating with a teacher.
How long did it last? Your relationship? Months, weeks, days?
Some months. Ilikuwa 4 months.
4 months. Okay. That's so little for her to be cheating. Maybe you didn't provide her everything she wanted.
I did my best. So I'm sure uko hapa juu uko single, right?
Yes.
Any kids?
No, not at the moment, but I'm planning to have them in future.
Iko sawa. How many kids in future?
Yeah. Depending on our income. Yeah, because literally I can't say I want to have 3 kids and I don't have anything to feed them.
Do itakam.
Depending on the income we're getting. So we need to work hard if we are going to do this.
So yeah. So how do you see me? Can I be your date?
Yeah, you can, but if you stop dictating the job I'm doing.
Lazima niangalie job unafanya. Huwezi chagua tu job. Hata venye wanasemanga usichague kazi, lazima tuchague kazi siku hizi.
So literally, you know, you can't compare my job with your job.
Beautician and massage.
Yeah, I think I'll be bringing more income than you. And you said that you want an independent.
You think so?
Yes, because massage is a very big job. Yeah. When you massage like 3 or 2 people in a day, that's literally even a 10,000.
Kuna wale watu umetarget ama massage to anyone?
I have customers, I have clients,
What's your target clients?
my target clients.
MPs, MPs, normal people.
Yeah, I have VIPs that comes, but doesn't necessarily mean that you have to do the dirty job. Yeah, it's not.
That's a dirty job to me. It is.
Okay, fine. If you want me to leave the massage job, then you have to be giving me a girlfriend allowance. 100,000 a month is not bad.
What? No way.
Damn, you're not a giver.
Kuna mtu analipwa hiyo huku Kenya?
I mean, yeah, that's something I can get in a month.
Are you a wife or a dictator?
I'm a wife, but doesn't mean that I have to suffer because I'm marrying you.
You una ka gold digger. Huwezi itisha 100,000 at girlfriend allowance?
Naka gold digger because I'm asking you for money.
Yeah, 100,000.
Literally 100,000. It's not even much.
Surely.
I've made that in a month. In a month. Anyway, I can understand because the job you're doing doesn't give you that much. I understand. It's okay.
It does.
It doesn't. I mean, laundry work, I think I I think in a month you can get a 5,000. Is that money?
Really?
Really?
Okay. Karibu chakula lakini.
Yeah, thank you. I've seen it. Stop being a dictator. If you're looking for an independent woman, you should agree whatever comes with her.
I'm not a dictator.
The job that comes, you have to agree about it. Don't be a dictator.
Okay, so let me ask you.
Yeah.
Pesa yako ni yako ama yako ni yetu?
Yangu ni yangu, yako ni yetu.
So mimi nilikuwa naleta kwa meza lakini wewe huwezi leta.
Ita depend ni nini nataka kuleta kwa meza na pesa yangu.
Si unaleta, si you are working, tuna work wote. Si unaleta alafu tuna open a bigger business.
But why should it be that my money? My money is my money. Your money is our money. You're the man here.
Wewe ni last born kwenyu?
No, I'm not. Why?
Unaongea kama last born by the way. Kwa sababu
Wow. But anyway, I'm coming from a good family, of course. So they taught me not to be giving up money to a man. The man should be providing. Even if I'm working, the man should be providing.
kwani unasikiza familia?
Yeah. That's because that's how my dad and mom met.
Hatuwezi date kama unasikiza familia.
It's okay then. I don't see us dating either.
Sasa mimi nimekupenda na nakutaka.
Then you should dictate my work.
Qualities like zina match zenye nataka.
Yeah, you shouldn't dictate my work. If I'm bringing money to the table, you should agree with whatever comes with it.
At least God amenibless sasa mimi tunaweza fungua kazi nyingine uachane na umassage.
Fine, open for me a job. Oh, open for me a business, I'll do.
Ranging how much?
From actually the business I want to do, it's a beauty therapy, of course. And beauty therapy, if you want to open it from 100,000, that's a good place.
No. Tunaanzia chini.
That's the lowest.
The lowest.
Yeah.
Si nimeona zingine tu huku mtaa zinaanzia hata 20.
Damn, you want me to open a local salon?
Not a local.
That's a local salon.
20K si local.
Okay, even in a local salon, you have to get like even 70,000 to open up everything. I'm not a hairstylist. I'm a makeup artist. You need the bag, the makeup bag, you need everything there. It's expensive.
Hiyo utanifundisha baadaye basi.
Takufundisha baadaye. If you're willing to give out, and you have to write it down that you're going to give him money.
What?
Yeah.
Hapo tu kwa girlfriend allowance 100,000 ndio siwezi kubali.
Okay, I see you're very stingy.
We si ana
I mean, you're complaining even over 100,000, man.
we si DM peke yake Kenya.
And you're not the only man. Men are willing to give out even 2 million. You're here worrying about 100,000.
What? 100,000 surely.
100,000. God damn. Come on, man. Come on. That's not money you should be worrying about. And in fact, I mean, I've taken care of myself. Why would I come and lower myself to 20,000 thing? Come on.
What's your net income?
My net income is 100,000. See? I told you.
Okay, 100,000.
Yeah. So let me ask you, what is the M-Pesa balance at the moment?
I can show you.
Show me. I want to see. If it's below, like even 5 digits, I don't see us going anywhere.
5 digits. I can show you by the way.
Show me. I want to see.
Ikipita.
I mean, ikipita, we can restart again. Me and you.
So you can think about it.
Yeah.
Okay. You can consider my,
Yeah. I can consider you to be a big man. At least you can take care of me.
you can see.
Wow. I see I'm dealing with the dog.
Yeah.
Okay, now we can.
So we can talk.
At least now we can talk.
Yeah.
So,
So what's your love language?
physical touch, money. Yeah.
Money.
Yeah.
Usiharibu conversation.
I'm being honest.
Money.
Yeah, money. I mean, and some flowers if you're spending on me.
Okay.
And you?
My love language is gifting. Napenda gift. Wewe unaweza ni gift?
Yeah, I can gift you. I mean, if you spend on me, I spend on you. It's 50-50, darling.
Mimi naweza spend na wewe, like I can't give you money, lakini ukisema unaweza unaenda mahali like trip na providea.
Oh.
But pesa
So you can't spend on me, but you can spend on a trip. Can you make my hair?
nakupea do.
Can you make my hair?
Yeah, I can.
My nails?
I can.
You can take care of me.
Lakini siwezi kupea pesa cash without
Oh, so you're the type of men when you ukitaka ukiwaomba pesa, like I have to give you a reason.
hujanipea reason. Yeah, you have to.
Ew, that's so disgusting.
Siwezi kupea do bila reason. Why?
I mean, I have to tell, even if I tell you now, like, hey, baby, I'm on my periods, I want to buy this and this, I want to buy a chocolate.
Sasa nikupea pesa uweke chini ya kitanda? Yeah, sina kupea.
I have to give you a reason.
You have to, yeah.
Ew.
Siwezi kupea pesa uweke chini ya kitanda. So you have to give me a reason.
Okay, your balance is speaking, but the fact that you cannot give me cash, that's a turn off.
No, useme hivyo.
Yeah, I mean, I'm a baby girl. I have to get some my own money.
Nishakupenda, like I'll provide for you.
Uh-huh.
Lakini kupea pesa cash, shika hii 2,000 weka kwa mfuko. Why?
Because sometimes I have to go on a girls out and then mimi ndo niko na maybe hata 200 bob and I have a boyfriend.
No. Si unasema nikupee pesa uende ubuy lunch alafu nakupea.
Yeah, that's what I'm talking about. You have to give me some cash.
But you have to ask for it.
I don't have to.
Si ati niamke.
I mean, you have to be a romantic man. You have to tell me, baby, go and buy this and this. Si lazima nikwambie, si leo nitumie 2000, leo nitumie hii, niende nieke nails, hii. Ah, people do get tired.
Si mimi niko na macho nitaangalia. Niko na macho nitaangalia tu your nails, ni juu nataka nails.
Uh-huh. Thank you. Better that one.
Lakini siwezi kupea pesa. By the mbona hujaweka nails?
Don't you see? Nimetoa. Literally, imemaliza month. Nimetoa. You want to make for me though?
Ulifanya poa kuacha your ex kwa sababu hajui kazi yake.
Wow. But I guess I've found you. I'm lucky to find you.
Yeah, you are very lucky.
So when am I making my nails?
Usijali, nitakwambia tu.
Okay. I guess so. Am I your perfect match?
Yes, you are. You're so beautiful. Watu wa Kahawa West wamenibamba.
I stay in Kahawa West. I'm not from Kahawa West.
You stay there.
Yes.
But kama una stay there, wewe ni wa huko.
I only have 3 weeks there.
3 weeks.
Yes. I'm not from there.
Ulikuwa wapi?
Literally, if you're saying that people from Kahawa West is like as if you're saying the stairs when you're naishi hapo. And mimi, I'm a mover, nime move in like a month ago. So, but anyway, you look nice.
Thank you.
Yeah, and I like your figure. You have at least your six packs can be seen a little bit.
Oh, really?
Yeah, and I like the fact that you know how to dress, to style yourself.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah, and yeah, I'm hoping for the best for the both of us.
You too?
If this is a match.
I'm so tall. Unapenda watu warefu?
Yeah, can you carry me?
I can.
Can you?
Mi mrefu kila mahali. So usiworry.
Kila mahali.
Yes.
I like the sound of that.
Really?
So umesema unaweza nibeba?
Yes, of course. Naweza kubeba?
Can you try it?
Yeah.
Okay.
Hey, sasa.
Uko poa.
Unakaa poa.
Asante, though naambiwa hivyo kila siku.
Sasa hii ni different.
Oh, how different?
Hii ni different juu ni mrembo.
See,
Unaambiwa tu hivyo na watu.
I get that compliment almost kila siku.
Hawa wanakuchochanga, mimi niko real.
Haiwezi kuchocha. I can see myself in a mirror.
Walai.
Yeah.
Sawa, karibu food.
Asante.
Unatoka wapi?
Riverside ya Ruaraka.
Ya Ruaraka. Sijai kuwa huko before, lakini najua nitakuwa huko labda nikikukujia na mang'ombe.
Ng'ombe huwezi leta Riverside.
Kwani mahari yenyu utataka nini?
Sasa si bahari napelekwa nyumbani, si kwangu.
Basi labda nitafika Riverside nikileta pesa nikikuchukua.
Ah, haya.
So mimi naitwa Caston Sambo. I'm a lawyer.
Naitwa Sharon Otieno. I'm a model by profession.
So you're doing modeling.
Yeah.
Uko employed ama uko umejiandika?
Modeling si mambo na kuwa employed. Like, we work for other agencies as a model to showcase our outfit and tukue diverse pia.
So uko employed, you're working. Ama
Si, you know,
is it paying?
si career, yes, it's paying.
It's paying. Okay. So me, what's your qualities?
Qualities zangu, kwanza we nini, we ni mlugha gani?
I'm a lawyer.
Gosh, I'm a lawyer too, so yeah, but hiyo ni nini, I usually don't date Men from my tribe.
You're a lawyer? Okay. Why?
Nataka kuwa diverse.
Why?
See, I want to be diverse.
Uangalie kwengine, uchague tribe ingine.
It's not about kuchagua, like nimekuwa nikihave some people from my tribe. So I want somebody diverse.
Your last relationship ilikuwa tribe gani?
Alikuwa Mluya bado.
Sasa mimi niko different, nataka treat right. Siwezi kukosea.
Tutajua baadaye, but hiyo part ya Luya. Anyway, another qualities zenye nataka somebody supportive. Somebody mwenye, in my career ninahitaji so many things. So nikipata mtu mwenye atakuwa supportive, mwenye ataelewa, understanding kwanza. As a model kuna so many things we do. So wakati nikipata mtu understanding, maybe umeniona kwa runway with a certain outfit, tunavaanga sometimes hata bikini kwa runway. So mtu asianze kuflip. Yeah.
Mimi nayo hiyo nitakuwa jealous. Sasa siwezi kubali ufanye kitu kama hiyo.
Yes, you see. Ndo maana that's why I'm single, juu tunakuwa judged as models. So ndo maana niko perfect match.
Si kuna many things unaweza fanya. Si lazima ufanye hiyo. Hata unaweza kuwa model but unavaa decent. Si lazima ufanye.
We do very decent, but unajua ni passion wakati ni kama sasa, yeah, it's a passion. Umeingia runway, kuna for example designer anataka kukupatia nguo fulani, we want money, huwezi kataa.
So you can do anything for money.
Na as long as umesema you are a model, we are out there to be judged.
So you can do anything for money.
Not anything for money. Kuna difference ya kudo anything for money na kuwa model. You know, people with a low IQ wataona modeling ni kama, sijui nitaelewa, but tuko judged huko nje as models. Mtu anakuona tu ukisikia ni model, you see?
Okay, but mimi hapo kwa bikini siwezi kubali.
For example, so tuende beach, so siwezi vaa bikini.
Si beach tuko na wewe.
Beach kuna watu wengi pia.
Lakini huko ukienda kumodel sasa mimi si yuko hapo.
Ai, si unaweza kuwa pia ukiwatch.
Hai, hiyo sana itaniuma zaidi. Siwezi kubali.
That's hard.
Tutatafuta tu career nyingine unaweza fanya.
I cannot change for you, that's one thing.
Huwezi.
Kama huwezi nikubali hivyo, then it's a no.
Okay. So what's your love language?
Spending time together, gifts, yeah, and siwezi sema physical touch, juu sometimes inaweza kuwa a lie.
And your love language.
So my love language, gifts, and quality time together.
Mi pia ni gift. Love language, napenda gift.
Pia
So unaweza ni gift pia gift.
eh?
Ama lazima tu mimi ndio niku gift.
Naweza ku gift pia.
Napenda hivyo.
Hey, okay. Hukusema unaishi wapi?
Nilisema naishi Ruiru.
Ruiru.
Mi ni businessman. I do laundry.
Si lawyer tena?
Laundry.
Oh.
Laundry air.
I thought nilisikia ukisema wewe ni lawyer.
Nilisema laundry.
It's fine.
Karibu food.
Let me have a taste of your food. Okay.
Ni tamu by the way. So umesema love language ni gifts.
Ni tamu.
Ni tamu? Yeah, iko poa. So your money is your money ama pesa yako ni yetu?
Hmm?
Your money is your money ama pesa yako ni yetu?
We see as ladies tunasema yangu ni yangu na yako ni yetu.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Si unaleta kwa meza?
Inakuwa hivyo. Hmm?
Si unaleta kwa meza tunagawana.
Ah, 50-50, it's no for me.
Usiseme hivyo. Na vile nimekukofia.
Yangu ni yangu.
Na vile nimekukofia ufanye ni lose hope.
Yangu ni yangu, yako ni yetu.
Kwa nini? Si unaleta tunagawana, tunajua tutafanyia nini?
Hey.
Hiyo huwezi. Bete ikae.
50-50 iwezi. 50-50 no.
So umenipenda? Mimi nimekupenda.
Hey. Kusema umependa mtu on a first date. I don't believe in love at first sight. First thing. Juu inaweza kuwa inaitwa infatuations.
Siwezi fake cause.
Kuna kitu inaitwa infatuation. So wakati unaniambia you love me na umenipata tu sahii,
Unatumia vocabulary ngumu. Hebu sema meaning ya hiyo.
infatuations. Haujui maana ya infatuation?
Sijui, labda unifundishe.
Aya. Okay. Infatuation ni ile feeling yenye you think you like someone, but after some times interest inaisha. So mimi I don't believe at all in love at first sight.
Ina work, by the way, it's work.
For me, mimi si believe juu somebody, mtu anatoka somewhere anakwambia eti I love you. At least niambie I like you.
Si unaona niko na qualities unataka.
Nataka kuspend nini?
Ni moja tu, like hiyo mambo ya bikini, si unaona mimi hiyo nayo hapana. 'Cause nimelelewa in a Christian way.
Qualities ingine, quality moja, we ni Mluya.
So,
Na sitaki mtu Mluya. Ya pili, are you God fearing?
Si niko, yeah, so much.
Oh, I am.
Na nimekwambia I'm so different from your other guys.
All men are the same. Hakuna kitu different.
Nipatie chance uone.
There's nothing different hapo.
Nipatie chance. Nikushawe na mani.
Maybe at the end of the day tutaamua, but
Tutajua.
maybe kuna kitu nitaona yenye itakuwa unique, but
Kama gani, niambie saizi.
uko na abs. I like abs.
Eh, si ndio niko nazo.
How often do you go to the gym?
Once a week.
You see, you go once a week.
Kwa hivyo unataka mtu amejenga.
Ako na abs.
Unataka tu abs.
Alafu looks, yeah. Si nataka ni when I lean on your nini.
Sisi niko nazo, uta confirm baadaye.
Hey, hiyo story na confirm ni ngumu.
Acha kupenda mtu wa gym sana.
Of late nimekuwa obsessed na abs. So, but si kama, siwezi sema ni kama ni quality.
Niko na tuwili peke yake. Niko na tuwili.
Eh? Really?
Niko na tuwili. Ama unataka six? Lazima zikuwe six packs. Lazima zikuwe six. Eh. Naona nikipoteza wife basi. Napenda dimples za uko na two dimples by the way ukismile.
Nafanya na blush na nakula chakula itanichoka.
Usi blush. Yes. Your nails pia zinakaa fiti. Napenda tu dem anajipenda pia.
You know? Napenda?
Dem anajipenda like si unaona ukitengeneza nails unajipenda.
Mimi najipenda sana.
Bora tu ni pesa yako ilitengeneza, isikuwe ya mtu mwingine. Sasa mimi nataka nikuwe nikushughulikia hizo vitu zote.
Utanishughulikia. Do you know how modeling is expensive?
Eh, modeling. Mimi
Sasa you can't support me na what I do, utanishughulikiaje? Unataka mimi nikue niache kenye ninafanya nikutegemee, then itafika a point utaniona kama burden.
si ndio? Siwezi. Si unakuja tu kwa nyumba, mi I provide.
It happens.
Si unakuja kwa nyumba na I provide. Hata si lazima uende hiyo job.
Me I want to be working.
Si lazima, si mimi na provide. Si unaweza kuwa housewife.
Mimi nikuwe housewife. You want a housewife ama hey, jamani.
Mi nataka wife. Sitaki mtu like unashinda umetoka nje sijui unakuja saa ngapi.
Then that's not for me, because modeling, we go out, tunaweza out the whole night for an event.
The whole night.
Yeah, for an event.
Hiyo inaweza changia kucheat.
Haiwezi. Mtu uko kwa runway unaenda kucheat saa ngapi?
Ndio nakwambia kama unapenda mtu, wacha career zingine. Mimi sasa unakuwa housewife, mimi nakuprovidea.
You see, that's the problem. Sijasema nakupenda. Mbona nikupende na we have just met sahi? Nimekuambia I don't believe in love at first sight kabisa.
Unaweza, by the way. Iko it ina work.
Iko for a rare people, a very rare percentage.
Kuja date ulikuwa na expectation gani?
Nicheke tu kidogo. Okay, expectations zangu. I wanted to find somebody mwenye atakuwa understanding of what I do. Mtu mwenye atajua when this girl anaingia runway, anataka support. Physically, emotionally, mentally.
Na nikakwambia mimi ni understanding, but nimelelewa in a Christian way yenye siwezi kubali uvae bikini mbele ya watu.
So that's the problem. I think that's the problem between us. Juu kama you cannot allow me to be in that bikini. Because for example, kuna category ya bikini. I cannot kataa juu eti my man ataki.
Unajua bikini ni like uko half naked.
Swimwear, like mbona usivae swimwear na I can go to a swimming pool nivae swimwear?
Swimming pool like it's like a private place. Lakini unapata modeling watu wamejaa.
A swimming pool pia kuna public swimming pools. You see, that's the problem. Ndo maana maybe
Haya, modeling si mnarekodiwa huko. Like you're showcasing yourself. Lakini unaona swimming pool, lakini kuna mtu anakurecord unajinice. So you're exposing yourself.
tuseme maybe you guys ni watu wenye mko na, si eti ni kwa ubaya, but village mentality. Si kwa ubaya, not in a bad way.
No. Z. Venye the way umedress, like it's giving.
No offense though.
Unaweza model hivyo. Lakini si lazima umodel na bikini.
Unajua shida ni you don't understand modeling at all.
Mimi naelewa.
You don't. Actually, you don't.
Utafanya nielewe basi. Lakini kama ni mambo ya kuvaa bikini mbele ya watu, I'll never understand.
That is, si kwa kila category mtu anavaa bikini. But kuna pageants zenye zitahitaji uvae something.
Unaambiwa so wewe ni ule dem money inakucontrol na ifai do ikucontrol.
Not money controls me. It's what I do.
Kenye unaambiwa unafanya.
It's what I do.
Sometimes unakataa.
It's what I do. That's who I am.
Usifuate pesa sana.
I'm a model. I'm out there to be judged. I'm so proud of myself. So wakati unaniambia
Unakaa kupenda pesa by the way.
watu hupenda pesa, msichana mwenye hapendi pesa,
Iko.
kama demu wako hapendi pesa, atafanya msote.
Sina dem ndio maana niko hapa.
Okay, nasema tu nini?
Ndio maana nakutaka. Like sitaki kupenda hivyo do, sitaki do ikudrive sana.
Kila mtu anapenda pesa. Money does not drive me, one thing, but napenda pesa. Hakuna mtu hapendi pesa.
Ina kudrive by the way. You can change your career mimi like.
It doesn't. I won't. I won't. That's who I am.
So you love wearing bikini.
Nimejikubali. Mbona wewe usinikubali? Kama you really want me, try to understand me. Si eti kuniambia I change my career just because of some petty thing.
Unaweza kama una
Then haiwezi, we don't.
so unaona my height is giving. Niko na abs mbili peke yake lakini sina hizo sita.
It's so hard. Ni ngumu. Kitu unaniambia nifanye, it's so hard. Sasa mbona umenyamaza?
Kwa sababu wewe sioni kama tunaweza date juu hiyo career yako sioni. Ama unless mi si understand modeling vizuri.
Then I think basi unafaa kuwa na knowledge. Enda ufanye assignment, nimekupatia assignment.
Aje.
Enda fanya tu assignment, angalia mambo na modeling. But for now, maybe we try again next time.
Sawa. Okay.
It can't work. Oh, thanks for the food though.
You're welcome. Hello beautiful.
Hello.
Karibu date.
Asante.
Umechoka sana, umetoka mbali?
Nimetoka Rongai.
Toka Rongai. Okay. Mi naitwa Caston ama Luya. Mi natoka Ruiru.
Na mi naitwa May, toka Rongai. I'm a Kamba, very proud Kamba.
Hey, napenda hivyo. May, May, May.
Yes, May, the month of May.
Haya, hiyo jina nani alikupea?
My mom, obviously.
Some mtu yoyote tutamwita?
Ah, tutajua.
Next month ya May ni?
Pardon?
Next month ya May. The month after May ni?
June.
So tutaita mtu wetu John.
Ah, sioni kama ni possible because I have a cousin by the name of June.
Sasa kama nyinyi mnaita na months, tutaita tu mtu wetu na mwezi pia.
Maybe tutafind a
Januari iko kwenyu?
January iko, but I have a friend by the name of December.
Oh, I Januari inakuwaga na ya njaa, so tuwezi muita Januari.
Yeah.
Tutamuita maybe February.
Ah, hapana, hapana. Maybe you find a unique name.
Kama April.
No, just a unique name.
Lakini nataka ya mwezi pia. Juu unaona May ni jina tamu. May, June, April. April. Tutaita mtu yetu April.
Avril. Maybe akiwa dem tunaweza mwita Avril.
April, by the way na rhyme na April. Yeah. Karibu chakula.
Asante.
Unakaa muoga.
Mwoga. Ah.
Wewe si muoga sina?
The thing is, if I meet a new person, nakuanga nime Mimi si shy, but tukizoeana
Yeah. At least kuna
sitakuwa hivyo shy. Yeah.
Unakaa fiti na outfit official. Unakaa working class lady.
Asante.
Unafanya job wapi?
Mimi I'm an entrepreneur, natengeneza detergents, nauza na pia niko na shop ya kuuza beddings.
Inapenda hivyo. Mimi pia ni businessman. So najua tunaweza rhyme kidogo. What's your qualities of a man?
First of all, napenda mwanaume mwenye anaweza communicate and understanding because communication is key. Yeah, so hiyo tu kucommunicate inaweza nipea the first impression of you. If you're rude, if you're intelligent. Yeah, so communication, if you can communicate, it's very important.
Ni more important. Yeah, true.
Na pia understanding and supportive, God fearing. Mi ni mzee wa church sana. I'm involved every Sunday.
You go to church.
Yeah.
At least utaanza niko. Siendangi church but I know God. So utaanza kunipeleka church maybe one day.
Ni poa tu venye unaweza taka, siwezi kuforce uende church ka udai, but if you believe in God then that's fine by me.
Kama unanipenda unafuni force tu unanibeba unanipeleka hata hiyo church. Niokoke na force. Hey.
But wokovu haitaki kuforce.
Uko vitaki hivyo. Ni poa.
Ni inatakanga tu kama umejitolea.
Ndio ukuwe saved. So love language yako ni gani by the way?
Actions.
Actions. Hey. Kuona na kusema na kutenda.
Yeah, exactly. Okay, and also if you make a promise then
Ni deliver.
yeah.
Okay.
And also I'm a lover girl, so I'm that person mwenye nikipenda nimependa tu. And there's no halfway about it. Na pia na believe about in a relationship it's a two-way thing. It's a two-way thing, traffic.
Yeah.
So if I am committed to you, you should also be committed to me. Ipasi kuwa one-sided.
So do you believe your career inaweza leta any confusions kwa relationship? Kuna kujanga late? Unajua unapatanga career zingine mtu anakuja saa 4 na ni job ama saa 5 and ni lady.
Not really.
So hiyo bado inaweza changia a relationship falling.
Hapana. Hapana. Personally, nafunganga business yangu, especially hiyo shop ya kuuza beddings, by 7:30.
7:30.
Yes, the latest kabisa.
Na unafika kwa nyumba saa ngapi?
7:30. Naishi nearby, so by 7:45 nakuanga nishafika kwa nyumba.
Unafika kwa nyumba.
Yeah.
Hii ni poa juu. Mimi msichana kuingia kwa nyumba saa 4. Huyo atarudi tu kwenye ametoka.
Si poa. Si poa basically.
Si mzuri.
'Cause pia una consider security yako as a lady. Yeah. Kufika kwa nyumba saa 4 maybe circumstance which you should understand. But if there is no apparent reason then sioni haja ya kufika kwa nyumba late.
Yeah.
Yeah.
So sometimes I drink. So unaweza nielewa ni kunywa pombe?
Naweza kuallow.
Do you unakunywa?
I don't do. I have never actually.
Na nikisema tuende tukunywe kidogo.
Wewe peke yako, but not me.
Huwezi kunywa? Huwezi?
Siwezi.
So wewe ni ule tu like unaweza nielewa ni kunywe lakini usikunywe.
Naweza kuallow ukunywe, but don't do it extra. Usi overdo. Because I've had instances where mtu analewa and then anakuwa violent. So I don't advocate for that.
Kuonja tu lakini si violent.
Kuonja imekubalika, but bora tu usikuwe violent. Hapo ndio tuna draw the line.
Okay.
Yeah.
So what happened in your past relationship?
Hiyo tu kukuwa violent, toxic.
Alikuwa anakunywa?
Alikuwa anakunywa, alafu anakuja kwangu. Akikuja kwangu, anaanza kukuwa so violent. Unapata like ananichapa in a way, so I just didn't like it.
Mpaka nakuchapa.
I just didn't like it.
That's so bad.
But ukilewa, just don't overdo it. That's it. Don't be violent.
So hujai kunywa before?
I have never. Unajua nimelelewa in a setup where wazazi wangu, they believe that pombe is not a good thing. And watu wenye wanalewa si wazuri.
Kuna zile pombe poa, napata wine, haina alcohol percentage mob. Sasa tunanunua tu inakaa kwa nyumba. Sasa mimi I do laundry business.
So what do you do?
Yeah. Nimeji-employ.
Umenunua washing machine ama?
So mi nafanya hiyo.
Ah, that's nice. Kujituma muhimu.
Kujituma.
Muhimu. Kabisa.
Naona hata wewe unajituma fiti.
Sana sana.
Nywele hausaidii na mtu, ni pesa yako, si ndio?
Kila kitu.
Sasa ukipata pesa, si unaleta kwa meza ama yako ni yako? Ni 50-50.
Ah, it depends. It depends.
With
With if you are able to cater for both of us, then itabidi wewe sasa umegharamikia kila kitu. But nikiona in a way una struggle, then I'll chip in. If you tell me that kuna venye hauko poa, nita chip in. That's where communication comes in. Yeah.
So for instance, job yangu imeisha, utanisaidia?
Kabisa.
For real, unajua mnasemanga hivyo alafu ukienda kwa hiyo relation kinaumana, unahepa.
No, it's true. Ah, mm-mm.
Utanisaidia?
Nitakusaidia kabisa. Mbona ni hepe? If you truly love someone, then utakaa na yeye.
Ai, watu wanahepanga. Nasikia tu amesema acha niende nione madhe kidogo. Sure. Hata irudi.
Sioni haja ya kuhepa 'cause yeah.
So you'll stick by me nikikuwa kwa shida. Basi umelelewa poa.
'Cause I believe hakuna shida yenye hii hukaa. Shida zi hukaa zinaenda. So ni situation tu at that moment. So long as unajituma, alafu job imekuja ikaisha, then that means it's just for that time. It's for the time being. So mbona nisichip in if I can? Yeah.
Hii ni poa, napenda hivyo by the way.
What about you? First relationship, what happened?
My past relationship, the lady I was dating, alinicheat na
Ulijua aje alikucheat?
niliona text usiku.
So that means uliingia kwa simu yake bila yeye kujua.
Niliingia.
Why?
Si ni simu yake, ni simu yetu. Sitaki, mi sipendi relationship ikiwa na privacy. Hata sisi taka like tukidate, unaweka more password in your phone. Wakati simu yako less passwords, yangu pia inakuwa hivyo. Mambo ya kuweka sijui password kwa simu mimi.
Na uti ushazoea kuweka passwords mingi kwa simu.
Si unatoa juu umeingia kwa relationship.
But huwezi toa, okay, si lazima utoe. Maybe nikuonyeshe zote, like passwords zote venye ziko.
Na ukichange baadaye.
Mbona ni change? Just because unaweza angalia simu yangu. That's not logical. But I respect your possession ya your privacy.
So yeah. Ya kukuona simu yako pia. So unaweza allow hiyo.
I can.
Hiyo iko poa. Mimi by the way naendaga na hiyo. My phone inakuwa unaweza tumia, unaweza call nayo mtu, unaweza tumia yako pia ku avoid many issues.
Trust, even your trust you buildiwa.
I trust inabuildiwa hivyo.
Okay.
Chakula iko aje?
Chakula iko poa, nimeipenda.
Naipenda. Ni poa.
So what do you like doing? Free time yako?
Hobby ama free time. Mi napenda basketball. Nachezanga bake on my free time. Hii ni hobby. One of the main hobbies.
Bake. No wonder the height.
Yeah, hiyo. On Wednesday niende ka Bible studying at lunchtime, lunch hour.
You don't go to church but uko na Bible study.
Yeah, I don't go to church.
How?
Lakini Bible study ya youth. Mnaenda tu mna discuss all about God hivyo. But I don't go to church.
Church gani?
So maybe wewe ndio utanichange.
Okay, like hauna specific church.
Sina specific church. So, but we meet wale maboys wa mtaa, we meet on Wednesday, tunaenda tu Bible study on one of the houses kwa mtu.
Na hujaiguzwa hivi Sunday moja ukaenda church?
I don't go to church totally. So unaweza nichange kama unanipenda venye nakupenda.
Ushanipenda already.
Mimi nishakupenda. The dressing, kila kitu tu nishakupenda.
Itabidi tumeona kwenye hii itaenda.
So niambie saizi nijue.
Ai.
Nini hujapenda kunihusu?
Si ati hakuna kitu nimependa, but me I'm a critical thinker, so itabidi nimefikiria sana sana.
Hata ukifikiria sana, kama mtu ni mbaya ni mbaya, kama mtu ni mpoa ni mpoa tu.
But for me itabidi nimefikiria sana. Na pia mi ni overthinker. Maybe you should know that. Mi ni overthinker. Introvert. Je, we ni introvert ama extrovert?
Mi ni introvert kidogo.
So you are more of an extrovert.
Ah, mi ni introvert. Mi si extrovert sana, like kuna time tu naweza feel kwenda out, but I'm an introvert. Kuna time nakaa tu kwa nyumba the whole day. Na sitoki.
Mi nakaa kwa nyumba a whole week.
Ai.
Yes. A whole week.
We, basi wewe ni introvert sana. So itabidi tu change na hiyo.
Sana sana. I'm that person mwenye ukiniambia tuende mahali, nakwambia yes, na watch movie at that time.
Tukue. Unaweza fail mtu. What?
Yeah.
Na ulimpromise mtaenda?
Not really promising if at all tulikuwa tumepanga tuende, then itabidi niende 'cause sipendi kufailisha watu.
Wewe basi wewe ni ule mtu unaweza ambia mtu tutaenda kesho. Kesho inafika, like unasikia tu umelala umeboeka na hiyo place.
That's me. Na pia singe, okay, like if at all sikujui sana, siwezi ingiana na wewe haraka.
It's okay. Sawa. Okay. Napenda smile yako.
Asante.
I hope I'll get the right answers. I hope nitakuget. Umenifurahisha venye wewe ni church goer. Hope nitakuget.
I also hope tutaendana tu.
Okay. Sawa. Hello guys. Nimetoka date with the three ladies. Wa kwanza amenibamba lakini anapenda do sana, so hiyo it's a no for me.
So the date was good. I can't complain. The man is future focused, yes, but the problem is that he's so dictating, and I don't like that one about him. I think that he's an introvert and I'm also an introvert, so that one is also a turn off. If I was to give him a chance, if he will change on being a dictator, because at the beginning he said that he wanted an independent woman, so of course he has to agree with whatever comes with the woman. So I think he has to change on that if I was to give him a chance.
Wa pili naye bado ako fiti lakini career yake na mimi haiwezi endana. Anataka career mtu anavaa bikini, that's a no.
The guy, kusema tu kweli, hajanibamba. The looks, venye anaongea, everything hajanibamba. Kwanza the fact that anataka I change what I do just kumfurahisha, that's a no for me. Maybe I find something else ama someone else mwenye ata align na requirements zangu.
Watatu naye amekuwa poa, dressing code imeweza, anakaa wife material.
Nimetoka date na Caston. Date yetu ilikuwa poa. Kenye imenifurahisha na yeye ni anaonekana mtu very understanding na protective of his lady, so I hope tutaendana.
So nitaenda tu na huyo.